Kabla ya kufundisha maneno haya, nataka nikwambie kitu fulani ambacho tukijua hapa. Maandiko matakatifu hayawezi kuwa msaada kwako kwa namna ya unavyoyasoma, lakini yanakuwa tu msaada kwako kwa namna ambavyo Roho anakufunulia. Amen. Kuna watu wanaweza kusoma Biblia wakailalia, wakatambaa juu ya Biblia na wasipate msaada katika maisha yao. Hata mimi zamani zile za kuteswa na ufalme wa giza walikuwa wanakuambia chukua Biblia weka chini ya mto. Na kuna watu wamesoma neno mpaka mwisho lakini halijawasaidia. Kwa nini? Neno la Mungu linampa mtu msaada pale tu huyo Roho Mtakatifu anapokupa ufunuo wa hilo neno. Kwa sababu kuna neno kama maandishi, lakini kuna neno lililofunuliwa. Wanaliita rema, lililofunuliwa. Ndio maana wakati mmoja Yesu aliuliza wanafunzi, ninyi mnasema mimi ni nani? Wanafunzi mmoja akajibu, anaitwa Petro. Akasema wewe ni nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, maana damu na nyama havikufunulia mambo haya, bali ni Baba yangu wa mbinguni aliyekufunulia. Na yeye ambaye hufunua neno ni Roho Mtakatifu. Maana Mungu anafanya kazi kama serikali katika utatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ndiye alichukua nafasi ya kumpa Petro ufunuo, maelezo, huyu ni nani anayezungumza. Amen. Najua katika makanisa mengi kunafundishwa mjue mchungaji wako, mjue askofu wako, mjue nabii wako. Mimi sifundishi hayo hapa. Mimi nafundisha umjue huyu Yesu. Huyu Yesu. Kwanza. Sababu ukinijua mimi ukaniweka mfukoni sitakusaidia bado. Lazima umjue huyu ambaye namhubiri, huyu Yesu, huyu Yesu. Kwa hivyo ninaposema hivi maana kwamba nitakachokifundisha hiki, ninaomba Roho Mtakatifu akupe ufunuo mkubwa kuhusu huyu Yesu Kristo. Na nikwambie kitu kimoja, kiwango cha udhihirisho wa Mungu maishani mwako ni kile kiwango cha ufunuo wa Kristo katika maisha yako. Ndio kiwango cha udhihirisho. Haya, haujanielewa vizuri. Kiwango cha utendaji wa Kristo maishani mwako ni kile kiwango cha namna alivyojifunua na kujidhihirisha kwako. Ndicho kiwango, level. Na ndio maana kwenye utumishi wanaweza kuwa manabii, wanaitwa manabii, lakini namna viwango vya kutumika viko juu tofauti tofauti kwa sababu ya namna mtu alivyofunuliwa. Haleluya. Inaweza kuwa wachungaji, wanaweza kuwa wachungaji wengi sana, lakini kukawa na viwango tofauti vya utumishi wao na udhihirisho, na ikatokana na namna gani ambavyo Kristo amejifunua kwao na wamemjuaje. Amen. Haleluya. Sasa nasema hivyo kwa sababu nitakapokuwa nasoma maandiko haya, nitapenda muelewe Yesu sana kuliko ulivyomjua tangu ulipoambiwa habari hizo. Huyu Yesu ambaye tunamhubiri, tunazungumza habari yake, tunasema habari yake kila siku. Kila watu wanakuambia Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, zimekuwa mpaka salamu. Ukitembea kila mahali utasikia shalom shalom. Kuna vitu vingi. Nataka niulize, huyu Yesu ni nani? Unamjuaje? Na nimekuambia kiwango cha kumjua Mungu ndicho kiwango cha udhihirisho wake maishani mwako. Ukimfahamu kidogo anajidhihirisha kidogo hivyo hivyo. Ukimfahamu sana anadhihirika kwa viwango hivyo ulivyomfahamu. Oh my God. Hata uponyaji, hamponyi mtu kwa sababu tu anaponya. Anamponya mtu kwa namna mtu atakavyoamini na kujua kwamba anaweza kufanya jambo hilo. Na ndivyo utakavyoendelea kuona mambo makubwa ambayo Tangu mwanzo wa imani mpaka mwisho yatakuwa yanabadilika viwango hadi viwango kutokana na namna alivyojifunua kwako. Nisome maandiko. Mstari wa 10, mstari wa kwanza, kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 10 mstari wa kwanza. Nasoma Kiingereza na tafsiri Kiswahili. Sawa? Baba, napenda sana lugha hiyo kwa sababu huwa ina kina. Anasema, I assure you, most solemnly I tell you, na wathibitishia, yangu inasema hivyo tena kwa dhati sana, he who does not enter by the door into the sheepfold, yeye asiyeingia kupitia mlango. Jesus, Jesus, Jesus. Na nataka usikilize vizuri. Sura ya 10 ya kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza. Yeye asiyeingia katika nyumba ya kondoo, pasipo kupitia mlango, mnasikia? Lakini but climbs up, huwa anaruka ndani kwa njia nyingine, in other way. Karibu. Anaruka, anaingia ndani kwa njia nyingine au kwa njia ambayo si halali. Maana njia halali ni mlango. Ama ninyi mlipoingia hapa ndani hamkuingia kupitia dirisha hilo hapo. Haleluya. Sikuona mnaenda kwenye mpunga hapa. Alafu mkaanza kuruka hapa nianze kuwapokea. Lakini mmetoka nje mkaona mlango mkaingia. Anasema yeyote atakayeingia ndani ya nyumba ya kondoo pasipo kupitia mlango, naye akwea au aingia kupitia njia nyingine au elsewhere, mahali kwingine. Anasema from some other quarter, kupitia sehemu nyingine yenye upenyo, ni mwizi na mnyang'anyi. Amekataa kwamba kama utaingia kwenye nyumba hiyo ya kondoo, lakini usiingie kupitia njia ya mlangoni, wewe ni mwenye na mwizi na ni mnyang'anyi. Kwa nini anatumia maneno makali, mwizi na mnyang'anyi? Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ana maana kwamba ufalme wa Mungu una mlango. Sawa? Kanisa la Mungu pia lina mlango. Na naomba mnisikilize vizuri sana kwa sababu nitaongea mambo mengi kwa wakati mmoja na huenda mengine usiandike yote. Lakini pia mtu ana mlango, mtu mmoja kama ulivyo hivi, una mlango pia. Mwanadamu yeyote katika ardhi dunia hii anao mlango. A door, una mlango. Kila nyumba ina mlango, kila chumba kina mlango pia. Na hivyo hata mtu pia ana mlango. Haya, haya. Sikiliza. Sikiliza vizuri. Ukitaka kujua mtu ana mlango, nataka nikupe sayansi ya kiroho sana. Yesu ni Mungu. Si mwajua hivyo? Si mwajua Yesu ni Mungu? Wala hakuna makubisha, kama yupo tumuombee kwanza. Yesu ni Mungu, tunajua. Alikuwa katika enzi, Baba, Mwana na Roho wapo katika enzi ya utukufu. Lakini mwanadamu akaumbwa na akaonekana ataasi tu, ataacha njia. Unisikize vizuri. Akaonekana kabla ya wakati. Maana Mungu huona kabla ya nyakati. Wewe unaona hapa, unapanga kwa kalamu, lakini Mungu anaona zaidi ya kalamu yako unavyoandika maono yako na mambo yako. Huyu hapa mwaka fulani atakuwa hivi. Kwa hiyo Mungu akaona ataumba mtu na atayumba. Unasikiza vizuri. Sasa ikabidi baraza la mbingu likae na utatu wa Mungu ukae, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wabuni namna ya kumrejesha atakapoondoka njiani. Oh Jesus. Hawajanielewa, hawajanielewa. Na wakati huo hata bustani haijaumbwa, hawajaumbwa watu.
Ilishaonekana. Kwa hivyo Mungu huwa anasoma mtu, huwa anasikia watu wanasema tunajua. Hakuna kitu watu wanajua. Mungu ndiye anajua. Huwa anasoma ramani ya mtu kutoka mwisho mpaka mwanzo, kutoka mwanzo mpaka mwisho. Pande zote anazijua. Kwa hivyo akaona watakuja kuhama mstari hawa. Wataondoka tu. Nafsi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakajadili. Wakasema sasa nani aondoke? Kati yetu watatu ashuke, nafsi gani iondoke? Yaani utendaji upi wa Mungu uondoke ili huyu mtu arudi? Haya, haya, ningesikia amen kama mnanielewa. Kwa maana halisi watakapoiacha njia, ni nafsi gani ya utatu wa Mungu iondoke katika enzi? Na si kwamba enzi inaondolewa, enzi inabaki, ila tu nafsi inaondoka. Ni kama hapo umekaa hapo Peter, ukaenda nje, ukasema kiti cha Peter. Hatuwezi kusema ni cha nani? Sifa. Tutasema ni cha Peter, maana alikuwa amekaa hapo. Na ndio maana alikuja katika dunia, lakini akasema naondoka, narudi nilikotoka kwenye enzi. Kwa lugha rahisi, enzi ilibaki ila nafsi iliondoka. Subiri, subiri. Nataka nikufundishe mlango, nazungumzia mlango. Wakati yametengenezwa hayo, basi ikaonekana kura inapigwa katika utatu, kuna nafsi ya mwana iondoke. Amen. Na kufundisha kwamba mwanadamu ni lango. Na usipojua ni lango, unaweza kuwa upande wa pili au wa kwanza katika maisha yako. Kwa sababu lazima ujue wewe ni lango. Nitakueleza vizuri. Sasa umefika wakati wa Yesu kuzaliwa. Sasa yeye ni Mungu, anazaliwaje? Tumeelewana? Yeye ni nani? Anakujaje kuzaliwa tena wakati yeye ni Mungu? Inabidi patafutwe lango ili aje apite azaliwe. Na ilibidi malaika akatuma kutoka enzi hiyo hiyo kwenye halmashauri ya mbingu pia. Unajua kuna manispaa na halmashauri na kila kitu zipo hizo. Kwa hivyo katika ile manispaa ile, katika vikao vya mbingu kwenye baraza lile, ikaonekana malaika mwingine atoke atangulie kwenda kutoa hizi taarifa. Na alipokuja akafika hekaluni, akapita, akaenda na akatafuta mtu anaitwa Mariamu, ambaye ni mwanamke aliyekuwa bikira. Alikuwa ni lango la kumleta Yesu duniani. Jesus, Jesus, Jesus. Nini kuambia mwanadamu ni lango? Na ndio usishangae mtu anaweza kutumikishwa na vitu visivyo kwa sababu amefanyika kuwa lango la kitu hicho. Oh my God, Jesus. Nisikilize. Mtu anaweza kutumikishwa na ushoga na ulawiti kwa sababu ametumika kuwa mlango wa kitu hicho. Kwa lugha rahisi, kuna mahali alifungua wakaingia, na inabidi atumike kwa hicho kwa sababu kuna mlango, yeye ni lango wa vitu hivyo. Yes, yes, yes. Tuko salama? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuishi uzinzi wa kila siku kwa sababu amekuwa lango la kitu hicho. Lango. Maana roho chafu zinatoka kwenye ulimwengu usioonekana ili zidhihirike kwamba zinafanya kazi duniani, zinaingia ndani ya mtu. Haya, haujanielewa. Na zinaanza kudhihirisha matendo ya aina fulani kwa kuwa zimepata lango. Zimepata lango. Kunyonga watu au kupiga, wanasema nini? Ile kupiga, unapiga mtu anachukua simu. Zimepata lango ndani ya mtu huyu ili awe anapiga watu na kuwanyang'anya simu. Zimepata lango, na utakuta ataishi kitu hicho mpaka lile lango litakapoondoka litapata kuwa salama. Lisipofungwa hilo lango atatumika siku zake zote hivyo. Narudia kusema, Yesu akasema sasa, mtu yeyote atakayeingia katika ufalme huu, unasikia? Katika kanisa la Mungu, ndani ya mwili wa Kristo, alafu asiingie kupitia nini? Lango, ni mwizi, ni mnyang'anyi. Na mwajua watu wameingia katika nyumba ya Mungu, wamejaribu kuvamia huu ufalme na kuingia kwa lazima, lakini kwa milango mingine. Tunaelewana? Sawa? Watu wamekuja na vitu vyao, wanaingia kwa pesa zao wengine, sawa? Wanaingia kwa vitu vyao, wamesahau kwamba alisema hizo njia nyingine hazihitaji. Maana Alishaweka lango. Mimi nikuta unatoboa hapa unaingia hapa, nitakupiga wewe jambazi. Sababu mlango nimeuweka, ndio maana nimeiweka pale na kufuli lipo na ufunga na kufungua. Sawa? Hata Yesu akamwambia Petro baada ya kusema wewe ni mwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambiaje? Simoni Petro Bar-Yona, wewe umebarikiwa. Kwani umebarikiwa? Akaongea maneno mengi pale, alafu baadaye akamwambia nimekupa wewe funguo za ufalme. Kama una ufunguo basi kuna kufuli na kuna mlango pia. Jesus, Jesus, Jesus. Umenielewa? Ina maana kama umepewa funguo sifa mkononi, maana yake unaambiwa kuna nyumba, si ndio? Na kuna mlango na kuna kufuli. Kwa hivyo ni kama Petro anaambiwa mbingu inaweza kuwa imefungwa. Usikilize vizuri. Lakini funguo, kwa sababu unaufunua nani? Ni Kristo. Funguo unazo, nenda ufungue. Na utakapofungua na kufunga itakuwa vile utakaposema wewe, kwa sababu mwenye mamlaka sio huyo aliyesema, ni yeye aliyekabidhiwa mamlaka. Jesus, Jesus. Nazungumzia kumjua huyo Yesu. Nilikuwa nawaambia watu sifi, wananiuliza unasemaje hufi wakati watu wanazikwa? Na mpaka leo huwa anasema sifi na kufaje sasa? Siwezi kufa kwa sababu gani? Mimi naweza kuhama tu kutoka kwenye ulimwengu huu kwenda katika ufalme wa milele, lakini kufa siwezi kufa. Kwa nini? Sikuasisiwa kufa, kutokana na kwamba nimepewa mamlaka ndani ya Kristo kuto kufa. Jesus, Jesus. Nisikilize, au hujanielewa? Unajua kwanza nasema sizungumzii mazishi ya kaburini hayo. Sizungumzii kufa kwa kaburini. Huko ni kitu cha kawaida mno. Kwanza nikwambie, mtu akifa hoja ni mbili tu, ameenda wapi? Hiyo ndio hoja. Sio mnamlamba mfu mara hakuna vitu kama hivyo. Swala ni kwamba ameondoka, ameingia lango lipi pia? Ameingia jehanamu au ni uzima wa milele? Hilo ndio swala la kujadili kwenye misiba. Oh, tunahurumiana, tunahurumiana mpaka tufe tu, kwa sababu shida ni anaondoka anaenda wapi? Nimesema nataka kufundisha Yesu, huyu Yesu, huyu nani? Yesu. Na ndio uelewe, ukiona kuna kitu kibaya kinakutumikisha, wewe ni lango la kitu hicho. Ukiona movie inakutesa, wewe ni lango la hiyo movie. Ukiona uasherati unakutesa, umefanyika kuwa lango. Nenda kwa Kristo mpaka mlango huo ufungwe. Usipofungwa utatumikishwa mpaka maisha yako yote. Ni kwa sababu hilo linaitwa lango. Anasema mstari wa pili sura ya 10 kitabu cha Yohana, kwa uliyekuja kufika mwana Biblia. Sura ya 10 ya kitabu cha Yohana Mtakatifu, mstari wa pili unasemaje? But he who enters by the door is the shepherd of the sheep. Anasema sasa potelea mbali, yeye anayeingia kupitia mlango, huyo ndiye mchungaji wa kanisa, ndiye mchungaji wa kondoo. Kama unaandika jambo, sema ukiingia kupitia mlango ni uhalali wa kulifanya kusudi la Mungu. Sawa? Ni uhalali, hakuna kuharamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nirudie. Watu wengi wameingia ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya mwili wa Kristo kwa njia za pembeni. Sawa? Haleluya. Nilikwenda kule nipeleke sadaka zangu Bwana anione. Nisikilize. Na mimi nishatoa sadaka sana. Kazi naijua hiyo. Usidanganye. Mimi nimeenda huko, nilishawishiwa. Nikadumbukia kwenye hiyo kanisa la Mungu, nikaingia huko na mimi nikakaa. Na mimi nikawa muumini mzuri. Hongera sana kuwa muumini mzuri. Ulipitia wapi? Samahani, tunaomba tuelewane. Sawa? Naongea kutoka enzi ya mbingu. Kamanda, uliingilia wapi? Sawa, umeletwa huko ndani. Uliingilia wapi? Nilikuwa nafuata wale waimba kwaya niende nao nami niwe mmoja wa waimba. Sikiliza, ulikwea kupitia wapi ulipoingia ndani? Sikiliza, haleluya. Na ndio maana nikwambie kitu. Watu wengi wanafika mahali huwa mpaka wanaitukana imani hii, si ndio? Wanaifikiria kama kitu ambacho hakijakaa vizuri.
Ni kwa sababu moja tu, ulipitia wapi ulipoingia. Lakini waliopita mlangoni wapi? Wanapata uhalali. Nasema ndiye mchungaji wa nini? Wa kondoo aliyepita mlangoni. Ina maana kuna vitu vinaitwa uhalali wa ufalme, uhalali wa enzi, uhalali wa mamlaka, uhalali wa uzuri unaoambatana na mtu ambaye amepita wapi? Mlangoni. Hata hivyo niwaambie kitu cha ajabu. Kutafuta miujiza badala ya kumtafuta yeye afanyaye ni kazi bure pia, kwa sababu yeye ndiye lango la miujiza. Jesus Christ of Nazareth. Watu wengi wamekuja kwangu na wakati mwingine huwa wanashangaa na mafundisho ninayofundisha. Anakuja kwangu na mzigo wa mambo mengi sana, ametwikwa. Namwambia lakini hii kesi yako iko serious hivi, ni ndogo sana kwa Mungu. Anaweza kuonyesha ndogo vipi mtumishi wa Mungu wakati ninateseka usiku na mchana? Nikamwambia kesi ni ndogo, pita mlangoni. Sasa mlango? Pita hapo kwa Yesu kwanza uandikishwe. Usipopita hapa ningekuombea kwa kupiga na siku hizo unapiga na mateke. Power! Unapinuka unainuka tena. Samahani, no, yes, mnaelewa, mnaona huko kwenye channel 1 2 3, mnaelewa. Kila kitu mnaelewa, sawa? Unamwagiwa maji elfu, po. Sikiliza. Mara chumvi yote. Unaanguka unapinuka, mna yote unajua. Pamoja na sarakasi hizo zote, swala ni kwamba wasipopita langoni hakuna uhalali. Dada mmoja akanipigia simu juzi tu, tukaongea sana. Akaniambia mimi ni, nikamwambia, umemaliza kueleza? Akamaliza kueleza. Nikamwambia maelezo yako ni mengi sana, lakini neno ni moja tu. Ukitaka funguo ya kwanza kwenye mambo hayo unayosema, ni lazima upite mlangoni. Akauliza sasa, mtumishi, mimi nishapita mlangoni. Unajua kuna watu hata kama wameingia ndani kinyemela wanakatalia humo. Wanasema mimi nilishapita mlangoni, nimo ndani. Nikamuuliza, unajua uhalali wa kuwa ndani? Nikaanza kumueleza 1, 2, 3, 4. Nikamwambia unachokipitia wewe, ungekuwa ulipita langoni singelikuwepo. Nikamwambia tu kama ungekuwa umepita hapa langoni, haya mambo singeyaona. Lakini ungekuwa hukupita langoni na umenidanganya ulipita langoni, na kuambia leo ulipita dirishani. Akashtuka. Mke wangu alikuwa anasikiliza. Maana nilikuwa kwenye simu. Tumevutana, tukavutana, tukavutana, akataka naye akate simu, akajirudi tena akasema nisikilize. Tukaenda tukaenda mpaka mwisho wake. Nikamwambia umeelewa ni mlango kwanza. Maana hata hivyo mnajua unapoingia ofisi yoyote unapitia kwenye mlango, si ndio? Unakuta reception, mapokezi, unaandikishwa. Huwezi kuona boss bila kuandikishwa. Utaenda kumuua boss wa watu. Si ndio? Utaenda kumharibu boss wa watu, lazima tena wanakagua umetoka nchi gani. Andika namba ya simu, andika kila kitu, ili kukitokea jambo tutakupigia wewe simu, tunakutafuta wewe na kitambulisho cha NIDA. Mbona hamsemi amen? Au nimevuka mstari sasa mnakata pole. Unaweza kubeba kisu, si ndio? Ukaenda kwa boss. Hey, wakashangaa inakuja damu sasa. Huyo mtu alitokea dirishani, amepitia dirishani akaingia akachoma na akatokea dirishani. Kwa hivyo wanaandikisha kile kitu, anakuambia hii ndio main door. Inaandikwa main, M A N, main door, exit entry. Hakuna mahali pengine. Jaribu uende kung'oa dirisha hivi utokee, uone kitakachokukuta. Walinzi wakiwepo umekwisha. Kama utakuwa unadumbukiwa na kumalizia na risasi. Mpaka wakuhakikishia umepitia exit na entry, mlango. Watu wa Mungu, haleluya. Sasa nikamwambiaje, unakitaka kusaidia hapa, ni lazima urudi hapa kwenye mlango uandikishe kwanza. Alafu hayo mengine tutamalizana huko baada ya kuandikisha. Akasema mtumishi, sasa ina maana ninaanzaje? Sasa ndio nikaanza kueleza mlango unaingia hivi, unafungua hivi. Wokovu ni huu. Nikaeleza. Mwisho akala wokovu. Alipomla Yesu, maana yake mlango tayari umepatikana. Sasa anaweza kuingia ndani akadai uhalisi. Oh, hawakunielewa hata kidogo. Unajua huwezi kwenda kudai uhalisi kwenye ufalme huu. Afadhali uende ukamtungie shetani umalizie. Lakini kama ni ufalme wa Mungu, unatakiwa uingie kwa uhalisi.
Udai uhalali kwa kuwa umepita langoni. Sasa umepitia dirishani alafu unasema naomba nimlipe vigoda vyote, viti vyote hapa vya kwangu, spika zote za kwangu. Wanakupa za nini wakati hujapita mahali ambapo unatakiwa? Lazima upite kwenye lango. Na watu wengi wameshindwa kuelewa, wakajua kujiunga na dhehebu, kujiunga na kanisa kubwa au dogo kama hili. Hili nalo ni dogo sijui, lakini yani vyovyote. Maana nasikia kuna madogo na makubwa. Sasa sijui makubwa ni yapi na madogo ni yapi. Lakini nitafundisha siku nyingine makanisa makubwa na madogo, nitafundisha siku nyingine. Sijui wingi wa watu au ni vyombo, sijajua maana ukubwa. Lakini mimi nafundisha, sawa? Msinikosoe hapo. Sawa? Sasa mlango usipopitia hakuna uhalali wa kuchunga. Nikampeleka baadaye nikamkiri Yesu. Alipomkiri Yesu, nilisikia mwenyewe anasema, sasa mtumishi, hata hapa nilipo nilikuwa natumia madawa mengi ya waganga, njoo uchome. Nikasema, sasa ulikuwa unasema umepita mlangoni wewe. Tena ulikuwa na madawa wakati umepita mlangoni. Hawakukukagua, si ndio? Maana yake ukupita wapi? Mlangoni. Ndio tukayachoma sasa mlangoni. Tumeelewana kweli? Sasa uhalali lazima uwe ni kwa kupitia mlango. Na ukijaribu kupita kwingine utafunga sana, utaomba sana. Narudia, utatoa sadaka mpaka wakukombe na mahubiri ya sadaka wakukombe zote, ufilisike kabisa. Wanafilisika siku hizi. Mnaona mpaka wengine waliuza wakaambiwa Yesu anarudi. Wameuza kila kitu wakaambiwa anakuja kesho. Si mmesikia ya mambo? Si mmesikia Shakahola na nini? Mmesikia ya mambo. Hivi vitu vinatokana na watu kutokupita langoni. Wewe unavumia tu unatoboa jamvi unaingia ndani. Na mimi ni waumu. Hey, hapana, pita langoni. Sasa nikisema hivi ina maana kwamba hebu jaribu kujipima namna ulivyopita langoni, alafu uone uhalali wa kuwa humo ndani. Na ukishapata uhalali, maanake kila kilichomo utaweza kukifaidi, kwa sababu umepita kwenye lango halisi la ufalme. Amen. Utatoa pesa, utatoa sadaka. Wakikwambia hii ni ya ndoa, unatoa. Wakikwambia hii ni ya uchumba, unatoa sadaka ya uchumba ili upate mchumba nani. Hata kupenda hujui, kupendwa huwezi. Yaani mpaka utoe na sadaka ili hayo yafanyike. Hii inatokea katika imani ya siku hizi kwa sababu watu wamekataa kupita kwenye lile lango. Nisikilize, haleluya. Bwana asifiwe. Na nataka mafanikio mtumishi. Pita langoni kwanza. Sekretari mkuu wa kuandika, katibu mkuu wa mbingu, yeye ambaye aliwafia watu ajue kama upo, akusajili, aandike jina, alafu ukishaingia tutamalizana huko ndani. Unajua ukishakuwa halali, hata vitu vya humo ni halali. Unaweza kumuuliza Mungu, ulisema tusilale njaa? Anakujibu. Ulisema, anakujibu ukiwa ndani, ukiwa nje hajibu. Samahani, sijui kama mnielewa. Sijui kama mnielewa. Hivi mliambiwa Mungu anajibu maombi ya watu wote? Uongo? Hapana, kitu kama hicho. Anakwenda na itikadi yake na utaratibu wake kwamba umepita kwenye lango. Haleluya. Niendelee. Mstari wa 3. The watchman opens the door. Na katika ufalme wa Mungu uelewe kuna walinzi. Sawa? Katika ufalme wa Mungu kuna nini? Kwenye nyumba ya Mungu kuna walinzi. Na nitakufundisha kidogo tu kuhusu walinzi. Walinzi wajua kuna makanisa yanajengwa katika mwili hivi, wanaweka mtu hapo na mtutu. Sizungumzie hao walinzi. Hao ni fake. Kama Mungu asipoilinda nyumba, hata mweke walinzi 500. Si imeandikwa kwenye Habakuki, sio? Bwana asipoulinda mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asipokulinda, hakuna atakaye kulinda. Nimepata mwanaume atanilinda, atakunyonga huyo huyo. Huwezi kusema nimepata mwanaume anilinda, atakunyonga. Haya mambo msikie. Na muelewe, wanaficha mfunguni, ananyonga anapiga wa. Eti nikipata mwanaume atakuwa ananilinda. Anakulindaje? Mbona hamuelewi hapo? Nimesema nini? Nikipata mwanamke atanilinda. Sasa kama Bwana asiponilinda, atanilindaje huyo? Mambo ninayokutana naye tu, asiponilinda Bwana, huyo akiona anaweza kukimbia huyo hapo. Kuna majeshi mengine inabidi akae nyuma yangu mimi niyapige, kwa sababu Bwana inabidi ahusike, sio yeye tena. Anasema hivi, walinzi hufungua. Kuna walinzi wengine Watu ambao wanakuwa katika nyumba ya Mungu na wao wanaomba sana na kutafuta uso wa Mungu, hata kuona mambo ya rohoni yanavyoenda.